Habari za wakati huu mtazamaji, karibu sana kwenye channel yetu. Kama bado hujasubscribe, unaweza kufanya hivyo hivi sasa kuhakikisha unajipatia taarifa zote kutoka hapa, taarifa ambazo ni exclusive kutoka hapa, tunahakikisha tunazileta na wewe uweze kuzifahamu. Mambo mengi ya siri ambayo yanakuwa yanafanyika, sisi tunahakikisha tunakusogezea ili kusudi na wewe uweze kuyafahamu na kuyatambua namna yalivyokuwa. Na kutoka huko kwa viongozi mbalimbali serikalini na wengine ambao wamestaafu. Shutuma kubwa hivi sasa ni kuhusiana na Makonda, Jokate pamoja na Msando. Hii imekuwa ni malalamiko ama matukio ya mara kwa mara sana ambayo yamekuwa yakiripotiwa kuhusiana na viongozi wa serikali ambapo waliweza kufanya vitu vingi sana. Na haya yameandikwa kutoka kule Twitter kwa watu ambao wanaifuatilia na wakikosoa serikali. Kwa mfano Kigogo ambaye ni mkosoaji mkubwa wa serikali na mchambuzi wa masuala ya kisiasa hapa Tanzania, anasema ametoa update hapa, anasema ni update toka TAKUKURU. Anasema Makonda Paul Christian aka Bashite Maria Mungu tayari kashaingia kwenye 18 za PCCB na anahojiwa kwa tuhuma za kuua, kuteka, matumizi mabaya ya ofisi. Anahusishwa na kukabidhi kikosi cha mauaji na utekaji alichokuwa anakiongoza kwa Sabaya kwa maelekezo. Anasema mauaji, anasema maelekezo ya Bedui Meko. Mbali na mambo mengi, anahusika na kumkamata Mkomoro Msangi na kumkabidhi kwa Sabaya na akauawa kwa maelekezo ya Makonda na Meko. PCCB, mtu mwingine ambaye mnachelewa kumkamata ni Msando, maana alihusika 100% kwenye kumteka Rafael Ongangi kwa maelekezo ya Kipilimba kipindi yeye na kikosi chake kilichokuwa TIS kikiratibu utekaji wa wakosoaji mitandaoni. Tunajulishwa kuwa ombi lenu tukufu limefika mezani kwa KMK Katanda ili rais atoe kibali cha kumkamata na kumhoji Jokate Mwegelo pichani kwa tuhuma za kuhusika kuhifadhi fedha za ujambazi alizokuwa anapola watu Sabaya. Mbali na kufanya matusi, naye alikuwa ndiye mtunzaji wa hela za matukio machafu ya Sabaya na ushahidi mnao. Kesi nyingine za Sabaya ni jambo zuri kuwa wiki ijayo anafikishwa mahakamani Arusha, ambapo ana kesi za mauaji 2 na Moshi ana kesi za mauaji 3, ikiwemo ya girlfriend wake aliyemuua na kikosi chake na kumtupa mtoni mwaka jana. OCD wa Hai ahojiwe, maana alikuwa anampa Sabaya silaha. Email zenu zinakataa kuingia, maana kuna faili la Mnyeti na jinsi alivyoficha na kuwatorosha waliompiga risasi Lissu. Bwana, hayo ndo mambo ambayo yanaendelea kwenye nchi na huko Twitter, watu mbalimbali wakiendelea kuchimba na kutoboa siri ambazo maybe zilikuwa zimefichwa na hazifahamiki, au sio? Taarifa hizi za Makonda zimesambaa kuanzia siku ya jana kutokana na uongozi wake ambao Makonda tunafahamu alikuwa akiongoza, na inasemekana kuna vikosi vya asili ambavyo alikuwa akiviendesha vikiwemo vya uvamizi. Makonda naye tunamkumbuka kwa alishawahi kuvamia hata chombo cha habari cha Clouds na sehemu nyingine nyingi kadha wa kadha ambazo aliweza kuingia bila ruhusa na akaweza kufanya kila ambacho yeye alifikiria ni sahihi kwake kufanya. Na hii ilikuwa ni stori kubwa sana. Watu wengi sana waliweza kuumia kwa sababu yake. Watu wengi sana waliweza kufilisika kwa sababu yake, na wengine waliweza kukimbia, wengine waliweza kuteka. Hizi ni tuhuma zote ambazo anabebeshwa mheshimiwa aliyekuwa mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kabla ya kustaafu, ambazo aliweza kuzifanya, na inasemekana kwa ushirika mkubwa kabisa wa Sabaya ambaye kwa hivi sasa yuko chini ya ulinzi na yuko mahabusu na anasubiri uchunguzi ukamilike na atafikishwa kujibu kesi katika mahakama huko Arusha, ikiwemo kesi ya mauaji pamoja na kesi tatu zingine za mauaji ambazo alizifanya huko Moshi. Bwana, asante sana. Kama bado hujasubscribe, unaweza kufanya hivyo hivi sasa kuweza kupata taarifa zetu kutoka hapa.